Kusikia kwamba kina Pacome Zouzoua, kina Yao Yao, kina Daktari Khalid Aucho inawezekana wakawa sehemu ya kikosi kwa kuanza au kuto kuanza, lakini pia tukitegemea kama Stephane Aziz Ki atakuwa na afya sawa sawa, maana mechi iliyopita kuna wakati ulimuona alikuwa anajishika mpaka anajihisi amepata majeraha labda na namna nyingine. Kwa kwangu mimi matumaini bado naipa Yanga 49%, Mamelodi napata 51%.
Kwa kuwa uko nyumbani.
Hiyo tu nyumbani, lakini pia historia, lakini pia uzoefu. Kuna kitu kinaitwa experience and exposure. Kuna uzoefu na uzoefu.
Oh.
Uzoefu na uzoefu. Sawa?
Hapa vitu viwili hivi.
Yes, yani experience and exposure. Yani sisi wa Tanzania, Yanga na Simba, haya mashindano hasa Yanga. Yanga ni surprise package kwenye msimu huu. Si ndio?
Oh, yeah.
Kwa sababu gani? Timu ambayo imetoka shirikisho ipo robo finali. Sio kitu cha kawaida. Imecheza fainali ya shirikisho, iko robo finali ya klabu bingwa. Lakini Simba wana miaka 4 5 wanacheza eneo hili. Kwa hiyo Simba na Yanga unaona kuna mmoja na uzoefu, mmoja anakosa ule uzoefu. Kwa hiyo National Al, Mamelodi, hizo timu za daraja zina uzoefu na uzoefu wa haya mashindano. Yanga wanatafuta ile uzoefu kwanza upate. Ukikomaa uzoefu unakuwa mzoefu. Sio unanipata? Kwa hiyo hapa ambacho Yanga kitakachowadhuru labda ni hicho kwamba wanakosa ile daraja la uzoefu wa mashindano kwa daraja la juu. Lakini by experience, by performance hasa zaidi, Yanga ana performance nzuri sana. Sidhani barani Afrika kwa sasa, kwa hizi timu nane zilizoingia, kuna timu inatamani kucheza na Yanga kirahisi rahisi. Sidhani. Kwanza ni timu mpya kwenye mashindano, lakini inashtusha.
Nashangaza.
Yaani inashangaza, kuna mambo yanatokea yanashangaza, sio rahisi. Sisi kwa sababu ni Watanzania tunaweza tukaiona Yanga kwa sababu ipo Jangwani, tunaenda kwenye press kila siku. Lakini mataifa mengine Yanga ni timu ambayo inashangaza. Inashangaza mno, sio kidogo. Kwenye kila kikosi bora cha wiki karibu kila kikosi bora cha Yanga ipo mmoja mawili. Sijui. Hii inashangaza kwenye ball position Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinamiliki mpira ugenini na nyumbani. Alifungwa na CR Belouizdad goli 3. Lakini mtu angeamshwa kaburini siku ile, alafu akaulizwa ipi iliyoshinda hapa goli, akataja Yanga. Yanga alikuwa anafungwa magoli tu kwa sababu ni ile anakosa uzoefu wa mashindano.
Mpira mwingi.
Alikuwa mshamba wa mashindano. Kuna njia inabidi usoshe taa utakavyo, alikuwa hajui hichi kitu. Baada ya pale Yanga kufunga goli 3 tena. Ameenda Ghana kwa Medeama, mpaka Kibabage anafunga goli la kataliwa. Sio? Inamiliki mpira kuliko Medeama, wakati National kaenda kwa Medeama kapiga shoot on target hili. Goli hilo moja kapaki basi. Mechi ya tatu na National pale pale Misri. Yanga kwenda wanyonge. Sio? Dar es Salaam Yanga imemiliki mpira kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo naamini Mamelodi watakwenda kutumia uzoefu wao kwa uwanja wa nyumbani, lakini pia kuna hali ya kawaida tu. Ukiwa na wachezaji wakubwa wakati mwingine mambo hutokea. Yaani kuna hiyo kitu, una Shalulile, una Zwane, sio una nani, una Allende, una nini. Unajua sometimes quality inaweza kaamua mchezo. Ipo hiyo kwenye maisha. Kwa hiyo kwa mimi Yanga na 49, Mamelodi na 51.
Bana sawa, lakini walau kwa uchache sana tulishuhudia jana Mamelodi Sundowns walikuwa na mchezo na first 11 nzima haikuwepo, wote wamekaa kwenye benchi mule, akina Zwane, akina Mokoena, wote hawakuwepo kwenye huo mchezo.
Na wakakushinda 1-0. Yote ikuwepo.
Hii inaleta ama inapiga alamu gani haswa kwa kocha Miguel Gamondi? Ina maana hicho ambacho ulikuwa unakizungumza Young Africans inashangaza, inawezekana wa South Africa sasa wamelichukulia hili swala serious, inawezekana ule mwiko wa kufungwa kwao ukaishia kwa Young Africans.
Kwanza kiingilio 3000 kwa thamani ya Tanzania.
Ndio watu wajae.
Wanataka watu hapo unajua. Yani ile bure ingewezekana watu wangeweka pia kule, wanataka watu, lakini pia ukitizama kama ulivyosema mechi na mechi yao wanashinda 1-0, kikosi kinakuwa kimebadilika, si ndio? Tafasiri wanaitaka mechi Mamelodi. Mamelodi sio timu ya kutokea robo finali. Ni yani hii ni tatizo, unaweza kocha ukajadiliwa, unajua. Hata kama umepo bingwa wa African Football League watu wanaweza kujadili. Kama unatolewa robo finali utatupeleka nchi ya ahadi, si umeelewa? Lakini kumbuke pia kuna hofu wa South Africa wasemi, lakini watu wa Mamelodi wa ndani wanajua hii mechi sio rahisi, mechi sio ndogo. Yanga anaongoza ligi, kule wao wanaongoza ligi pointi nyingi zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa kuna tahadhari kubwa inachukuliwa kwa sababu ya ubora wa Yanga kwenye mechi ya kwanza, kwa sababu pia Mamelodi hawaamini moja kwa moja kwamba hii mechi imeisha. Wanaona inaweza, kwa sababu ujue sare ya 0-0 mbaya sana. Heri sare ya magoli. Sare ya 0-0 kwanza unaingia uwanjani na mahesabu haya mawili. Moja, ufunge goli wewe la kwanza, uheme. Uzuie lisikombolewe. Akitangulia mwenzako goli moja, mtihani. Wewe ukitangulia goli moja bado uamini goli likombolewe, unakuwa unabidi utafute goli lingine tena. Kwa hiyo inawezekana Mamelodi kwa mara ya kwanza kucheza kwenye mzigo mzito, kwenye pressure kubwa ya kutaka kupata goli na kuzuia goli.
Umeelewa? Yanga wanakwenda kwa wamerelax kwa sababu tayari wao mechi iko 50-50. Tukifunga goli tuna mchezo. Tukifunga goli moja bado uko mchezoni, vile tukikomboa sisi tumeenda sisi kwa kutafuta magoli unajua. Sio?
Kwa sababu goli ugenini.
Yes, kwa hiyo Mamelodi ndio yupo kwenye pressure kubwa, na maana sare ya 0-0 hapa Dar es Salaam Mamelodi hakuridhika nayo. Alijua kuna hii inaweza kaniletea shida na sare ya namna hii ikamtoa mtu aliyepata sare ya namna hii. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Mamelodi hii ni finali yao ya msimu huu.
Bwana, sawa sawa, Mamelodi hii ni finali yao ya msimu huu, ni maana yake Isike. Lakini kwa kumalizia malizia labda Kurwa huyo Doto naye ana kazi nzito kweli kweli siku hiyo hiyo akiwa anacheza saa 5 usiku kwa maana ya Simba Sports akialikwa na National Ahly. Simba ambaye amepoteza mchezo hapa Dar es Salaam wala uko uchache sana. Hii mechi unaionaje hii ya Simba na Ahly?
Mechi ngumu. Mechi ngumu sana. Kama hii tofauti kidogo na Yanga kwa sababu Yanga alipata 0-0.
Yeah.
Yes, Simba hawana cha kupoteza Cairo. Automatically plan ya kwanza ni kutafuta goli.
Oh, yeah.
So na mkopo, anatakiwa alipe mkopo kabla hajafika muda wa riba. Yaani kipingo goli la pili maana yake unakuwa mkopo una riba huo sasa. Yaani saa hizo una mkopo.
Unalipa na unalipa tena.
Lazima, yes, umeona? Lazima Simba dakika 15 za kwanza, dakika 15 za pili, dakika 15 zote za kipindi cha kwanza, za dakika 45, lazima watafute goli liko wapi. Kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, kwa counter, kwa chochote kile. Umeelewa? Wakipata goli ndo watahema. Waarabu wanajua lazima kitatokea kitu hicho. Watajiandaa kwa namna yote kuona kwa kile ndio bora wao. Historia iko upande sana wa National Ahly akiwa uwanja wake nyumbani, alimfunga Simba 5, funga Simba 1, funga Simba 1. Umeelewa? Hiyo tu hiyo inakupa au inakuhema kama mchezaji, historia icheze, lakini inakupa nafasi ya kujiamini. Lakini Simba amefika pale kafungwa mara tatu, lakini mara mbili za mwisho kafungwa kuroi imeshikiliwa mkononi kweli kweli. Yaani Simba alikuwa amechallenge sare ya Football League 1-1, inawapa Simba confidence kwa mimi sisi tuliwahi kufunga goli pale na hawa wakakomboa usiku.
Kwa kulitafuta.
Kumbe tunaweza kufunga. Yes, lakini pia Simba ina factor moja muhimu sana ya Benchika. Watu waizungumze, lakini Benchika ni factor yenyewe ya mchezo. National Ahly wamezungumza kabisa wakisema wana hofu na huyu mtu.
Yeah.
Alizungumza kocha wa National kwamba huyu ni mtu ambaye ameshaifunga National mara mbili akiwa na USM Alger Super Cup, lakini akiwa na Raja pia aliwafunga 2-1.
Super Cup.
Lakini tena ni Raja, I think Raja.
Yeah.
Kwa hiyo tayari ni kocha ambaye ana uwezo kuicheza na National Ahly. Umeelewa? Lakini pia kocha ni raia wa ukanda ule wa Afrika Kaskazini. Wana Ayub Lakred, huyu ni golikipa mwingine kutoka Morocco, kutoka mchezo FAR Rabat pale. Hawa watu yani huwezi kuona, lakini hawa watu ni sababu ya Simba kuwa comfortable. Sababu ni watu ukanda huo. Unaweza kukuambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Tunafanyaga hivi na kwa hivi, ukisifanyia kwa namna hii. Kwa hiyo namuona Benchika kama sababu ya confidence ya team kisaikolojia. Yaani naweza kuambia tu inawezekana. Na ndio maana Dar es Salaam walikuwa wanaambia tulieni, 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 tumsipagawe, yani tulieni, mechi haijaisha. Kwa naamini Benchika kama atabaki kwenye plan vizuri, naamini mechi inaweza kwenda kuwa sawa sawa. Hofu yangu ni moja tu. Simba kateza nafasi zisizopungua 6 hapa Dar es Salaam na kuendelea. Lakini the way ambavyo kwa namalizia sana ilikuwa inafifia sana. Nina hofu sana. Safu ya ushambuliaji inaweza ikaitoa Simba kwenye mashindano.
Kwa maana wakatengeneza nafasi wakashindwa kuzitumia.
Kwa sababu robo finali, nusu finali, finali. Kocha Mazoezi anakuambia tutapata nafasi mbili uwanjani, mbili tutapata. Niwekee nyavuni moja. Niache mimi nitazuia. Kocha anakuambia mimi ndo nitakayezuia. Wewe funga moja tu kwa nafasi mbili. Sio leo. Maana yake hauwezi kuwa na guarantee kwenye robo finali, nusu finali utatengeneza nafasi 5 6. Ni aghalabu sana. Ni Simba Dar es Salaam. Tena kwenye robo finali inawezekana mechi ya Simba na National ya kwanza ndio ilitoa nafasi nyingi kuliko mechi nyingi sana. Mechi na Yanga nafasi kwa chache, hamna timu ilitengeneza nafasi 5 6 peke yake. Lakini tulikuwa tunakanga chips tu Dar es Salaam, unaona mechi ya Simba. Saido, Mara Kanuti, Chama, Kibu, unasaidia tu unakosa magoli. Lakini haitakuwa mechi nyingi hivyo. Kwa safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba itachagua hatima ya Simba msimu huu kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika.